Leo ni wa kawaida kabisa kwamba tumekuwa na kikao cha UDP, kikao cha halmashauri cha kamati kuu na pia kikao cha halmashauri kuu, na ajenda ni moja tu, uchaguzi wa mwaka 2020, 2020, mwaka huu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ilibidi tutoe kauli ya chama, na kauli ya kwanza ya chama, kama mwenyekiti wa chama na kama msemaji mkuu wa chama, nilitangaza Dar es Salaam kwamba kama CCM watamchagua Rais John Joseph Pombe Magufuli kuwa mgombea wa urais, UDP itamuunga mkono. Narudia, UDP itamuunga mkono Magufuli. Nataka hii kauli iwe wazi kabisa. Kwa hiyo hii nizungumza Dar es Salaam. Sasa kwa kuwa ni chama, nilitaka nguvu pia hiyo ya chama, kikao cha chama kihakikishe au kinipe nguvu ya kuiambia UDP yote nchi nzima kwamba muungeni mkono mgombea aliyeteuliwa na CCM John Joseph Magufuli. Ndiyo maana yakiita kikao hiki kinipe hiyo nguvu, na nashukuru azimio hili kutoka kamati kuu na halmashauri kuu limekubalika, na ndio maana nalitangaza sasa sisi UDP nzima tutamuunga mkono Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hiyo ndio kauli nzima, lakini hatumuungi mkono kwa hivi hivi tu. Kuna mambo ambayo tunaamini anayatenda yanayofanana na sera za UDP tangu tuanze chama hiki cha UDP. Watu walikuwa wanafikiri nafanya mchezo. UDP tulitangaza tukipata rais atawajaza Watanzania wote mapesa kibao. Ndiyo ikawa sera ya mapesa. Sera ya mapesa sio kugawanya senti ndogo ndogo kwa kila mtu, lakini ni kutengeneza mazingira mazuri ambapo watu wote wa Tanzania wanaweza kutengeneza pesa. Na kama mlivyosikia kwenye salamu zetu, UDP pendo daima pamoja, UDP mnyonge anyanyuke. Mnyonge ambayo sisi UDP tumemuona tangu miaka mingi tumeanza chama hiki ni mkulima. Mkulima ndiyo mnyonge, na mkulima akinyanyuka nchi itapaa zaidi. Tunampa hongera Rais Magufuli kwa kuipaisha nchi mpaka kufika uchumi wa kati. Na juzi anajua watu wengi tumemuunga mkono kwa hilo na tunashangilia. Hiyo ukimwezesha mkulima kulima vizuri na auze anachouza, anapata keshi, umemnyanyua mnyonge. Na kama nilivyosema katika sehemu mbalimbali, ukiweza kumwezesha mkulima kulima vizuri na kupata keshi, basi hata serikali itatajirika, kwa sababu umetengeneza jamii iliyo na uwezo ya kununua vitu. Itanunua simenti, ndani yake kuna kodi ya serikali.
Itanunua nguo, ndani yake kuna kodi ya serikali. Itanunua trakta, ndani yake kuna kodi ya serikali. Kwa hiyo serikali pia itapata hela ya kutosha. Ndio maana ya sera ya pesa. Sasa ndio maana kila wakati tunasikitika sana tunapoona wakulima wetu wanakopwa. Na ndio mama tulifikisha, mimi nilipokuwa bungeni na wabunge wangu wa UDP, tulifikisha Tanzania ambapo mkulima alikuwa hakopwi. Na sasa tunapaza sauti, tuna uhakika kwa sababu rais kila wakati amesema yeye anajali wanyonge, atawajali wakulima wa Tanzania na atahakikisha hata kama ni kutunga sheria ya kutomkopa mkulima atafanya hivyo. Kwa hiyo tunaona ni huyu mtu anazungumza lugha yetu, na ndio maana tunatoa wito kabisa. Kwa mfano sasa, kwa hususani wakulima wa pamba, ni msimu wa pamba. Tunataka masheria yale watendaji ambao wanaofanya yanawamalizia hela wakulima, wanapeleka kwa mtu mmoja anaitwa AMCOS, wanakopwa. Juzi hapa watu zaidi ya mini pesa iliyo kwa watu wanunuzi ni zaidi ya bilioni 2, watu wamekopwa. Nataka wapaza sauti wa UDP tuendelee, na najua hata rais atatusikia. Na sio hivyo tu, tunataka watendaji wajue kwamba hata kumlazimisha mkulima kuweza kupeleka eti pamba yake kwa AMCOS akopwe, halafu hela zake hatakipewa azifate benki, ni jambo ambalo kwetu UDP tunasema hatufai. Tuendelee kupaza sauti mpaka na rais wetu atusikie na jambo hili, kwa sababu rais anapenda wanyonge, ataliangalia. Mtu akipewa, akipeleka pamba yake apate cash pale pale, na iwe no cash no cotton, na iwe no cash no korosho, na iwe no cash no kahawa. Kama wewe huna hela usiende kule kununua pamba. Na serikali isiweke watu ambao hawana hela kuwapa leseni. Ukienda kununua pamba nenda na hela, na ukimpa hela mtu mwachie uhuru wake. UDP inatangaza uhuru wa mkulima, mkulima awe huru kuweza kupata hela yake na kufanya anavyopenda, sio kulazimishwa nenda ukaziweke kwenye benki. Lakini yatatusaidia zaidi kama kwanza vyama vyote tutakubali kwamba njia ya kuendesha siasa ni njia ya amani. Kama watu wote wanaofanya uchaguzi watajua njia ya kuhakikisha tuna amani ni kuvipa vyama vyote nafasi nzuri ya kuweza kushiriki kwenye uchaguzi. Na ndio ambacho tunachoomba. Tukipata nafasi nzuri kama hiyo, tutajaza watu wengi ndani ya bunge wa vyama mbalimbali. Na huu ndio utaratibu ambao nchi nyingi zinatumia. Nchi nyingi kama Israeli, vyama vitatu. Nchi zingine huwezi ukawa tawala peke yako, unatawala na watu wengine. Nataka tufike kule, na njia mojawapo ya kufika kule ni kugeuza uchaguzi. Tuachane uchaguzi wa Kiingereza first past the post, tuende kwenye uchaguzi wa proportional representation, ambapo watu wanachagua chama, wanachagua msimamo ya chama. Kama sisi hapa tumeeleza msimamo wetu wa chama wa ardhi ni hivi, msimamo wetu wa afya ni hivi. Na ndio maana tunaona kwamba rais anajenga mahospitali, vituo vya afya vingi na anapeleka hela nyingi kwa ajili ya matibabu. Tunaona huyu anatimiza sera zetu kwa sababu anawawekea watu hela mfukoni badala ya kuhangaika kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu. Wewe angalau ni karibu.
Kwa hiyo kuna mambo mengi lakini yameletwa hapa na mtu na kiongozi. Lakini kwa sababu tuna utaratibu, kiongozi lazima atoe kwenye chama, ndio hivyo ametoa kwenye chama hicho. Lakini sisi tunaona hata wenzetu katika vyama vingine tukiamua kumuunga wote mkono na tunatoa wito huyu rais, hatutakuwa tumekosea, tutakuwa tumefanya jambo jema, kwa sababu anatutendea mambo mazuri. Kwa natoa wito hata kwa vyama vingine, hakuna haja kama mtu anatosha, hakuna haja kuweka mgombea urais. Yaani unapoteza pesa tu. Na mimi nawaambia the game is over. Yaani ule mchezo umeshamalizika, goli limeshafungwa kwa upande wa urais. Hakuna haja ya kuendelea unafuata fuata na goli limeshafungwa. Tugawane madiwani, tugawane wabunge. Hiyo ndio hali. Na ndio maana washukuru sana halmashauri, naishukuru sana kamati kuu kwa kuunga mkono kauli niliyotoa Dar es Salaam. Na ndio maana nimewaita sasa nyinyi waandishi wa habari kusema kauli ya chama cha UDP ni kumuunga mkono mgombea urais aliyeteuliwa sasa na CCM John Joseph Pombe Magufuli.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.